Hizo laini zote za kuzimu nakata, nakata, nakata.
Mm. Mm.
Oh my Father, oh Baba, tembeleza wakatumike, wakatumike Baba, wakatumike Baba na kazi yako.
Mm. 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 Mm.
Asante Ribai, asante Masa, asante Mighty, chukulia Rabi, watu wako Rabi, chukulia mama, chukulia Mighty, mama unaweza.
Mm. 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 Mm.
Asante Baba.
Ndio mighty. Asante malaika mbinguni. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutende mema, na Mungu wa mbinguni akakuchukulie kuanzia sasa na kuendelea. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
You can be seated down and may God bless you. Wema wa Bwana ukakutawale. Fadhili za Bwana zikapate kuwa pamoja na maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu aliye mwema, ni Mungu aliye mkuu. Kwa wale wanaomngoja ama wale wanaomtafuta katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Yeye akasema atakuwa Mungu wao, atakuwa baba yao na atakuwa ngome lao katika maisha yao. Haleluya.
Amen.
Ataenda na kumuita naye ataenda kuwaitika. Wataenda na kumtafuta naye ataenda kuonekana kwao. Wataenda na kubisha kwake naye ataenda kuwafungulia. Haleluya.
Amen.
Hata waacha katika mikono ya adui na hata waacha katika mikono ya watesi. Maandiko yanasema hata waacha katika mikono ya wale watenda maovu wakapate kuwatesa. Haleluya.
Amen.
Mungu atakuwa pamoja na wao ili akawaokoe na akapate kuwabariki na baraka zake za milele katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibuni wote katika ibada ya leo, katika madhabahu ya leo, ukaweze kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukapate kufungua roho yako, fungua mawazo yako na ukapate kujidedicate. Nilikwambia kujidedicate ni kujikabidhi. Unakuwa na hali ya kusahau yale yote umepitia wiki mzima, unasahau vile umekuwa ndani ya vita kule, umehangaika, umeteseka. Sasa umwambie Bwana, nimekuja mbele zako, ni kwa kuwa nimejua bila msaada wako sitaweza. Ninajiachilia mikononi mwako ili ukaniongoze, najiacha mikononi mwako ili ukanifunza katika njia zako, ili ukanifunza katika mausia yako, na ili ukanipate kunionyesha uso wako ama wema wako.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaposalenda hivyo, Mungu anakuchukulianga na kuendesha.
Yes.
Mungu anakuchukulianga mahali pale, anakuongoza.
Ndio.
Wakati unaposalenda katika mikono ya Bwana, ni Bwana anakuanga anachukulia maisha yako.
Yes.
Na nikakwambia wakati Mungu anapochukulia maisha yako, hakuna siku utahangaika wala kuteseka wala kusumbuka.
Ndio. Yes. Ndio.
Manake Daudi alisema alifurahia walipomwambia na twende katika nyumba la Bwana.
Yes.
Ni kwa nini alifurahia walipomwambia twende katika nyumba la Bwana?
Ndio.
Maana alijua katika nyumba la Bwana kunapatikana baraka.
Yes.
Daudi alijua katika nyumba la Bwana kunapatikana amani.
Ndio.
Daudi alijua katika nyumba la Bwana kunapatikana ushindi.
Yes.
Daudi alijua katika nyumba la Bwana kunapatikana mamlaka.
Ndio.
Anajua akiwa katika nguvu za Bwana mahali pale ni zaidi ya mshindi.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Daudi akasema atakaa kule nje, maanake kule nje kuna mbwa mwitu, kule nje kuna magonjwa, kule nje kuna laana, kule nje kuna vita na visirani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini akajua anapokimbilia katika mikono ya Bwana, anapokimbilia katika nyumba la Bwana, anapokimbilia katika mlima wa Bwana, hapo ndipo wokovu wa Daudi ulipatikana, hapo ndipo amani ya Daudi ilipatikana, hapo ndipo ushindi wa Daudi ulipatikana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema ni katika mlima wa Bwana, nasema ni katika nyumba la Bwana, nikasema ni katika madhabahu ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Ukiwa katika madhabahu yake Mwenyezi Mungu, hakika Bwana atakuokoa na mikono ya maadui, hakika Jehova atakuongoza na atakulinda, hakika Jehova atakuinua na atakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Ni ombi langu siku ya leo, manake umekimbilia, umeingia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes.
Wacha Bwana akakuokoe kwa mikono ya maadui, wacha Bwana akakuinua na akakubariki.
Ndio. Yes.
Ni ombi langu Bwana Yesu akatembee na wewe, ni ombi langu Yesu akakutangulie, ni ombi langu Yesu akupiganie vita zilizokuwa zimenwa kinyume na maisha yako, kinyume na huduma na kazi ya mikono lako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe na
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Na ndiposa wakati Daudi alipojipata katika vilindini, haleluya, maandiko ikasema Daudi akamlilia Bwana, naye Bwana akasikia kilio cha Daudi, naye Bwana akasikia maombi ya Daudi, naye Bwana akamtazama Daudi.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati Daudi alipojipata katika vilindi, anapotamka neno vilindi mahali pale, anamaanisha namna gani?
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati Daudi alipojipata vilindini, ni mahali pale palikuwa na giza, ni mahali pale palikuwa Ni mahali pale palikuwa na taabu, ni mahali pale maadui walimzunguka, ni mahali pale kifo limzunguka.
Yes. Ndio.
Angekuwa na mahali pa kutorokea, angekuwa na mahali pa kukimbilia. Neno likasema Daudi akiwa vilindini akamlilia Jehova akiwa moja mbinguni, akamwita Jehova akiwa moja mbinguni. Maandiko yanasema akamwomba Jehova, akamwomba Jehova katika dua zake, akamwomba Jehova katika maombi yake. Daudi naona mahali pale akimimina moyo wake, akimwambia Jehova, Jehova nikumbuke, Jehova naomba ukaniokoe, Jehova naomba ukanipiganie, Jehova naomba ukaniokoe. Daudi akamwambia
Yes.
tazama vita zimekuwa mingi, maadui wamenizunguka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi akiwa pale vilindini akamulilia Bwana. Daudi akamwambia Bwana, tazama moyo wangu. Akamwambia Jehova, tazama nyumba langu. Akamwambia Jehova, tazama kazi ya mikono yangu. Daudi akamwambia Jehova, tazama biashara yangu, manake kuna vita zimeinuka, manake maadui wananikimbiza, manake umasikini unaniandama. Akamwambia magonjwa yanataka kuniangamiza. Daudi akamwita Jehova akiwa katikati ya magonjwa. Ndiposa Mungu akamwambia Yeremia, wakati Yeremia alikuwa amefungwa, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua. Wakati Yeremia alipomwita Jehova, maandiko nasema Jehova akashuka, akaja akamfungua Yeremia, akaja akamfungua Yeremia, akaja akamwokoa Yeremia. Only my Father, my God, my Redeemer. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Daudi alipomwita Jehova, akamwambia Jehova kana kwamba, oh my God, oh my Father, masikio yako yafunguke sasa, ili ukasikie maombi yangu, ili ukasikie kilio changu, ili ukasikie neno langu ninalolitaja mbele zako. Ninakuombea siku ya leo, unapomwomba Jehova, wacha Jehova akasikie maombi yako, Jehova akasikie kilio chako, Jehova akaone dhiki yako, Jehova akaone taabu yako, Jehova akaone mahangaiko yako, Jehova akaone vile umekimbizwa na maadui, vile umekimbizwa na masikini, vile umekimbizwa na laana. Anapoenda kukuona akiwa moja mbinguni, asije akakawia, bali akashuka upesi, ili akuokoe kwa mikono ya magonjwa, ili akuokoe kwa hizo laana, ili akuokoe kwa hizo vifungo, ili akuokoe kwa masumbuko na mateseko. Daudi amemwita Jehova akiwa vilindini, naye Jehova akamusikia, naye Jehova akamuona, akamwambia Daudi, mimi ni mwingi wa rehema, mimi ni mwingi wa huruma, licha kana kwamba umetenda dhambi, sitatazama dhambi zako, manake nitakapotazama maovu na dhambi za wanadamu, ni nani atakayeshima? Ni nani atakayepona? Ni nani atakayeokoka? Oh my God, oh my Father. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akianza kutazama maovu yetu, akianza kutazama dhambi zetu, hakuna hata mmoja atakayeokoka, hakuna hata mmoja atakayefunguka. Oh my God, oh my Father, manake mwanadamu ametenda dhambi, mwanadamu ametenda maovu, mwanadamu ameenda nje ya njia ya Bwana. Only my Father, only my Redeemer. Nikawa nikiambia watu siku ya Thursday, maovu ya Waisraeli yalifanya Mungu akapate kuwapeana kwa mikono ya maadui zao, kwa mikono ya magonjwa zao. Manake walipotenda maovu wakaacha njia za Jehova, wakaacha maagizo ya Bwana, hasira ya Bwana ikawaka. Wakati hasira ya Bwana ilipowaka, akawaacha kwa maadui, akawaacha kwa magonjwa, magonjwa ikawatesa, magonjwa ikawafinyilia, maadui wakawafukuza, maadui wakawakimbiza. Lakini walipomulilia Jehova, walipomulingana Bwana, walipomwomba Jehova, Jehova akiwa moja mbinguni akasema, sitawaacha wakapate kuangamia, wakapate kuteseka. Nitashuka na kuwaokoa, nitashuka na kuwaponya, nitashuka na kuwafungua, nitashuka na kuwatendea. Pendwa, wakati unapomulilia Bwana, ukiwa katika mlima mtakatifu, ukiwa katika madhabahu, ukiwa katika nyumba lake, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa huruma, yeye ni mwingi wa fadhili.
Anasahau dhambi zako, anaondoa dhambi zako, anakumbuka huruma zake, anaachilia msaada, anaachilia wokovu, anaachilia ukombozi, anaachilia uponyaji, anaachilia baraka, anaachilia neema, anaachilia kuinuka, anaachilia kuendelea. In the mighty name of Hallelujah.
Jesus Christ. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akamwambia Daudi, siwezi kuhesabu maovu ya wanadamu, maanake nikihesabu dhambi zao sitakuwa nani ya kuwahurumia, wataenda kuangamia katika magonjwa, wataenda kuangamia katika laana, lakini maanake mimi ni mwenye rehema, mimi ni mwenye huruma.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Sitakubali mwanadamu akapate kuangamia. Wakati mwanadamu amenikimbilia, wakati mwanadamu ameniomba, wakati mwanadamu amenitafuta, wakati mwanadamu amenikimbilia, Daudi akaambiwa na Jehova Rima, sitamwachilia akahangaika, lakini nitaachilia wokovu wangu, nitaachilia ukombozi wangu, nitaachilia mema yangu, ili akapate kuokoka na akapate kuinuka, na baada ya kusimama akapate kuthibitika, na baada ya kuthibitika akapate kusifu Yehova, akapate kutanga matendo ya Bwana, akapate kuimba sifa za Bwana.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema Bwana Yesu nikumbuke asubuhi ya leo.
Bwana Yesu nikumbuke siku.
Aseme amen.
Amen.
Akasema Daudi, niliyemngoja Bwana, roho yangu inamngoja Bwana.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi wanavyolingoja asubuhi. Na walinzi wangojao asubuhi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati walinzi wanapokesha mahali pale wakilinda, ni kwa kuwa usiku na kuanga mrefu mahali pale, na mahali pale kuna maadui wanaweza wavamia, wanakuanga na ngoja asubuhi kapate kufika mahali pale, kukapata kupambazuka mahali pale, kukapate kuwa na mwangaza. Hawapati usingizi mahali pale, wakiuliza asubuhi itafika lini, ili tukapate kuokoa nafsi zetu, ili tukapate kuokoa maisha yetu. Daudi akasema kuliko vile wale walinzi wanavyoingoja asubuhi ikapate kufika, ili nafsi zao zikapate kuokoka. Hivyo ndivyo roho yake inamngoja Bwana, hivyo ndivyo roho yake inamhitaji Baba, hivyo ndivyo roho yake inamtazamia Bwana, ili akapate kuachilia wokovu wake, ili akaachilie ukombozi wake, ili akaachilie neema yake, ili akaachilie kibali chake. Ukisoma hapo chini akasema Bwana ni mwema kwa wale wanaomngoja, kwa wale wanaomtafuta, atawaacha katika maovu, wokovu wake utawashukia, atawaokoa kwa maovu. Na kuombea siku ya leo, Bwana akuokoe kwa magonjwa, Bwana akuokoe kwa laana, Bwana akuokoe kwa vita, Bwana akuokoe kwa masikini, Bwana akuokoe kwa kuonewa, kwa hiyo ya kudharauliwa. Maombi yangu siku ya leo, Bwana na akuokoe, Bwana na akufungue, Bwana na akuweke huru, Bwana na atembee na wewe. Oh my God, oh my Father, useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Arabaseketiribayanda akasema atamuokoa Israeli, o mtumishi wake anasema atamuokoa Miriana, mtumishi wake anasema atakuokoa wewe mtumishi wake.
Yes.
Oh my God, oh my Father, anasema hapo chini atamuokoa kwa maovu yote, atakuokoa kwa maovu yote, atakuokoa kwa magonjwa, atakuokoa kwa laana. Anasema atakuokoa kwa kisirani, atakuokoa kwa hiyo roho inawinda maisha yako, inawinda huduma yako, inawinda nyumba lako, hiyo roho inawinda kazi yako. Yesu anasema atakuokoa. Yesu anasema atakuokoa. Yesu anasema atakuokoa. Nasema Yesu atakuokoa. Nasema dada usilie, dada wacha kuhangaika. Yehova amesikia kilio chako, Yehova amesikia maombi yako. Anasema atakuokoa, anasema atakuokoa. Nasema atakuokoa. Oh my God, oh my Father, nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote, hatakubali hata moja kapate kumwangamiza, hatakubali hata moja kapate kumfinyilia, hatamfanya hata moja kapate kumuua.
Ndio.
Wakati unapomulilia Jehova, hiyo magonjwa wange inaondoka, visirani zinaondokanga, laana inaondoka, umasikini wangu unaondoka, ufukara wangu unaondoka, majini wangu inaondoka, Illuminati wangu wanaondoka, Freemason wanaondokanga. Yesu anakuokoa, Yesu anakuponya, Yesu
Tia nguvu, Yesu anakuinua, Yesu anakubariki. Haleluya! Hiyo roho elewe naondoka. Wakati Hana alipomngoja Bwana katika mlima Shilo, Mungu akasikia maombi ya Hana. Aliposikia maombi ya Hana, maanake alimwita kutoka mahali pale kilindi. Wakati alikuwa ni tasa, nasema utasa ulikuwa ni kilindi. Wakati Hana alikuwa ametiwa pale katika roho ya utasa, akamulilia Jehova. Wakati alikuwa amekosa watoto, wakati alikuwa amechekelewa, wakati alikuwa amedhihakiwa, maanake hakuwa na watoto. Hana akasema sitalala, Hana akasema sitabaki nyumbani, nitaenda kule mlimani, nitaenda kule Shilo, nitaenda kwa nyumba la Bwana, nitaenda kwa madhabahu ya Jehova. Neno likasema, na alipoingia katika Shilo ya Jehova, akawa pale akimulilia, akawa pale akimuomba, akawa pale akimuita, naye Jehova akiwa mwenye mbinguni akachungulia na akatazama, akaona mtumishi Hana akiwa analia. Oh my God, my Father, mbele ya madhabahu mbingu zikaulizana, ni kwa nini Hana analia? Wakasema na mtoto, wakasema amedhihakiwa, wakasema amechekelewa, wakasema maadui wameinuka. Oh my God, oh my Father, licha ya kuwa alikuwa na mwabudu Bwana, tumbo lake lilikuwa limefungwa, lakini akamwita Jehova, naye Jehova akasikia kilio chake, Jehova akasikia maombi yake, Jehova akasikia dua zake, na akatumana kwa ajili ya Hana. Siku ya leo Jehova na akatumane ni kwa ajili ya maisha yako. Yesu akatumane kwa nyumba lako, Yesu akatumane kwa hiyo kazi, akatumane kwa hiyo biashara, akatumane kwa watoto, akatumane kwa hiyo mume, akatumane kwa mke wako, akatumane kwa wazazi. Yesu akatumane siku ya leo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Siku ya leo nafsi yako ikamngoje Bwana.
Ndio.
Nasema siku ya leo ni maombi yangu ningekuombea, nafsi yako ikapata kumwelekea Bwana, roho yako ikapata kumngoja Bwana. Oh my Father, my God, oh my Father. Fungua nami kitabu cha Zaburi 33, naenda kusoma mstari wa 18. Ninapomalizia mahali pale, neema ya Bwana itakuwa na kubeba, wokovu wa Bwana utakuwa na kubeba, utukufu wa Bwana utakuwa na kufika, mamlaka ya Bwana itakuwa juu yako, fadhili za Bwana zitakuwa pamoja nawe. Maanake anasema fadhili zake hazikomi, anasema fadhili zake ni mpya kila asubuhi, sio kama vile zilikuwa siku ya jana. Nasema fadhili za Bwana asubuhi ya leo, ananiambia nikwambie ni mpya, zinanena uzima katika maisha yako, zinanena baraka katika maisha yako, zinanena kibali katika maisha yako. Nasema fadhili za Bwana ni mpya, fadhili za Bwana hazikomi, rehema ya Bwana haikomi. Oh my Father, my God, yeye ni mwenye huruma kwa wanaomngoja, ile nafsi inamtafuta, anasema ataikumbukea, atakuwa pale akaiokoe. Kwa hiyo kilindi ya kifo na mauti, kwa hiyo kilindi ya magonjwa, kwa hiyo kilindi ya umasikini, kwa hiyo kilindi ya kuachwa, Mungu anasema ako na wewe, hajakuachilia mahali pale. Mwanadamu atakuacha, lakini Mungu atakuacha. Mume atakuacha, Mungu atakuacha. Oh my God, oh my Father, hata kama mke ataenda, Mungu ako pamoja na wewe. Nasema Jehova atakuachilia, ako pamoja na ile nafsi inaomungoja, inaomulilia, inaomwabudu. Nasema Jehova yu pamoja na ile nafsi inaomulilia usiku na mchana, inaomwabudu usiku na mchana, inaomtafuta usiku na mchana. Ile nafsi inaolilia Jehova, anasema ataiachilia. Nasema Mungu atakuachilia. Nasema Jehova atakuachilia. Dada, Jehova atakuachilia. Ni sawa mume alienda, simama imara, simama imara, simama imara. Oh my Father.
Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie simama imara.
Simama imara.
Simama imara umtetee Bwana.
Simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Yeah.
Simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Mtetee Yesu naye atakutetea.
Oh, simama imara,
umtetee Bwana Yesu. Simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Simama imara,
Umtetee Bwana Yesu, mtetee Yesu naye atakutetea.
Kumtetea Jehova.
Ndio.
Simama imara ukatangaze matendo ya Bwana.
Yes.
Simama imara ukatangaze sifa za Bwana.
Ndio.
Simama imara mahali pale ukaachilie ukuu wa Bwana.
Yes.
Oh my Father, oh my Redeemer.
Ndio.
Hata kama kazi imeachwa, simama imara ukamtetee Jehova.
Yes. Ndio.
Hata kama mke ameenda, simama katika nafasi ukamtetee Bwana Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Hata kama biashara inadidimia, nasema simama imara, mtetee Bwana Yesu, naye atakutetea, naye atakutetea, naye atakutetea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema atakutetea.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 18 unasema namna gani? Asante Bwana majeshi. Tazama jicho la Bwana li kwao wanaomcha, wanaozingojea fadhili za Bwana.
Ndio.
Jicho la Jehova iko pamoja kutazama wale wanaomcha Bwana usiku na mchana, wale wanaomtafuta usiku na mchana, wale walikataa kwenda kwa wachawi, walikataa kwenda kwa waganga, walikataa kwenda kwa majini, walikataa kwenda kwa laana,
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
walikataa watu wa familia, wakasema nitamngoja Bwana, maanake watu wa dunia watanisaidia, watu wa familia watakusaidia, lakini Bwana atakusaidia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Leo nisema jicho la Jehova linatazama wanaomcha, wale wanaomtegemea, wale wanaomkimbilia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Oh my God, oh my Father, na kuombea siku ya leo, moyo wako kamwelekee Jehova, mawazo yakamwelekee Jehova, mwili ukamwelekee Jehova, nafsi yako ikaelekee Bwana, manake Bwana atakuokoa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Oh my God, oh my Father, my Redeemer.
Tazama, jicho la Bwana li kwa wamchao,
Oh my Father, tazama jicho la Bwana liko kwa wale wanaomcha, wanaongoja fadhili zake.
wazingojeao fadhili zake. Yeye waponya nafsi zao na mauti.
Yeye anawaponya nafsi zao na mauti, na mauti haitakula nafsi yako. Nasema mauti haitakula nafsi yako.
Yes.
Nasema umasikini hautakumaliza.
Ndio.
Nasema laana itakumaliza.
Yes.
Nasema ihali itakumaliza.
Ndio.
Katika jina la Yesu, jicho la Bwana liko pamoja na wao.
Yes. Ndio.
Ninawatazama wale wanaomcha, wale wanaomngojea katika maombi na katika ndoa, katika neno lake takatifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hawakuenda kule kwa dunia, hawakuenda kwa usherati, hawakuenda kwa ukahaba, hawakuenda kwa wachawi, hawakuenda kwa waganga, hawakuenda kule kwa familia, bali walisimama imara katika madhabahu ya Bwana, wakasema liwe liwalo, nitakaa katika madhabahuni, liwe liwalo, sitabanduka, liwe liwalo, sitaondoka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Asubuhi na jioni akaenda kwa madhabahu ya Bwana.
Yes. Ndio.
Alikuwa ni yule Hana akiwa pale madhabahuni, jicho la Bwana likamtazama, jicho la Bwana likamuona, jicho la Bwana likamuona, masikio ikamusikia, kilio kikafika mbinguni, mbingu zikaongea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hana akapokea mwana, Hana akapokea mtoto, Hana akapokea kijana.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unapomcha Jehova, wakati unaomkimbilia Bwana, nasema katika madhabahu ya Bwana, wengi walienda kwa vikao za masengenyo, walienda kwa vikao za usherati, wakaenda kwa vikao za ukahaba, wakaenda kwa vikao za ulevi, wakaenda kwa vikao za anasa, wakamwacha Jehova, wakamwacha Jehova, wakidhani watasaidika, wakidhani watafunguliwa, wakidhani watafunguliwa, lakini badala ya kusaidika wakakufia kule kwa ulevi, wakakufia kwa ukahaba, wakakufia kwa usherati, wakakufia kwa laana, manake mauti iliyokamata.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Lakini waliomkimbilia Bwana, Bwana aliwaokoa na mauti.
Yes. Ndio.
Oh my God, oh my Father, Mungu na akuokoe siku ya leo, Mungu na akuokoe siku ya leo kwa hizo kamba za mauti, kwa hizo mikatale ya mauti, kwa hiyo mitego ya mauti, Bwana akuokoe leo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema Jehova akuokoe, nasema Jehova akuokoe, nasema Jehova akuokoe.
Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo kifo isikuangamize, hiyo mikatale isikunase, hiyo mitego isikunase.
Yes. Ndio.
Oh my Father, my God, wacha Jehova akaitengue, wacha Jehova akaiondoe, wacha Jehova akaivunje vunje, ili ukapate kubaki ukiwa salama, ukabaki na matendo ya Bwana, ukabaki na ushuhuda wa Jehova, ukabaki na neema ya Bwana, ukabaki ukitangaza fadhili zake, manake fadhili za Bwana ni mpya kwa wale wanaomngoja Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ambia mwenzako fadhili za Bwana ni mpya kwa wale wote wanaomngoja Bwana.
Wale wote wanaomngoja Bwana.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Haleluya. Na wakati wa njaa Jehova aliwalisha.
Amen.
Wakati watu walikuwa wanasema hakuna fedha, Mungu aliwapa fedha, manake ni mwenye fedha, yeye mwenye utajiri.
Yes. Ndio.
Wakati walisema kuna kiangazi, wakati walisema hakuna mvua.
Yes.
Ndio.
Mungu alikuwa mahali pale akawalisha.
Yes.
Mungu alikuwa mahali pale akawapa chakula.
Ndio.
Jehova alikuwa mahali pale akafungua milango.
Yes.
Nasema ni milango ya baraka.
Ndio.
Nasema milango ya kufaulu.
Yes.
Nasema milango ya kuendelea.
Ndio.
Nasema milango ya kunawiri.
Yes.
Nasema milango ya kuinuka.
Ndio.
Jehova akawafungulia.
Yes.
Pale akakuwa na njia.
Ndio.
Jehova akatenda njia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mstari wa 20 mahali pale, nataka mahali anasema nafsi, weka jina lako mahali pale, maanake nafsi ni hiyo unabeba, ni hiyo mwili wako.
Nafsi.
Haleluya!
Amen.
Mungu anasema arimakanda bakanda bashanda. Asante Bwana majeshi, asante mfalme wa falme.
Ndio.
Oh my Father, oh my God, oh my Redeemer.
Yes.
Mahali anataja nafsi, taja jina lako. Nasema mahali kunatajwa nafsi, taja jina lako.
Yes.
Amen.
Nasema mahali tunataja nafsi, nasema taja jina lako.
Amen.
Nasema taja hiyo biashara.
Amen.
Nasema taja mke wako.
Amen.
Nasema taja mume wako.
Amen.
Nasema taja watoto wako.
Amen.
Nasema taja watoto.
Ndio.
Ndio.
Nasema amefungwa na madawa za kulevya.
Yes.
Tunasema amefungwa na ukahaba, amefungwa na umasikini.
Ndio. Yes.
Tunasema ni pale amefungwa na utasa, amefungwa na laana.
Ndio. Yes.
Unapoenda kulitaja ile jina, kwa jina la Yesu Kristo anafunguliwa.
Ndio. Yes.
Maanake Jehova anasema yu pamoja na wao, ili akapata kuokoa na akapata kuwafungua, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Inasema namna gani? Mstari wa 20, nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu.
Nafsi zetu zinamngoja Bwana. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia,
Maana limakanda bakanda mashanda. Asante Bwana majeshi, maana mioyo yetu itafurahia
kwa kuwa tumelitamania jina lake takatifu.
kwa kuwa tumelitumainia jina takatifu.
Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi
Eh Bwana, na fadhili zake Bwana zikae nasi kama vile tulivyokungoja usiku na mchana, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
kama vile tulivyokungoja wewe.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Fadhili za Bwana zikae na wewe tangu sasa na hata milele.
Amen. Amen.
Yes.
Wokovu wa Bwana ukae nawe tangu sasa na hata milele.
Ndio. Yes.
Baraka za Bwana zikae na wewe, uzima wa Bwana ukae na wewe, fadhili za Bwana zikae na wewe, ushindi wa Bwana ukae na wewe, neema ya Bwana itembee nawe tangu sasa na milele na milele.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Usione kifo kwa nyumba lako, usione mauti kwa maisha yako, usione umasikini, usione laana, bali ukaone baraka, ukaone ushindi, ukaone kufaulu, ukaone kufanikiwa, ukaone mamlaka katika maisha yako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Bwana Yesu asifiwe na
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Daudi akamlilia Bwana kutoka mahali pale vilindini.
Yes.
Nimesema vilindini, mahali pale kulikuwa na giza,
Yes.
Ndio.
mahali pale kulikuwa na dhiki kuu, mahali pale kulikuwa na matatizo, mahali pale kulikuwa na mahangaiko.
Yes. Ndio. Ndio.
Yeremia alikuwa mahali pale katika ulinzi wa wana wawili, mahali pale alikuwa amefungwa.
Ndio. Yes.
Yeremia alikuwa mahali pale katika shimo ya sinikizo, mahali pale kulikuwa na utelezi na giza.
Ndio. Yes.
Daudi akajipata katika ile shimo mahali pale, katika Isaya, katika Zaburi ya 40, katika shimo ya utelezi, mahali kulikuwa na giza na utelezi, mahali kulikuwa na takataka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Daudi akamlilia Jehova.
Yes.
Mungu akainamisha uso wake, akainamisha masikio yake, na akatazama katika macho yake, na akaona Daudi mahali alikuwa ametiwa, na akanyosha mkono wake wa kuume.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema akamwokoa Daudi.
Yes.
Yesu akuokoe siku ya leo kwa mkono wake wa kuume.
Ndio. Yes.
Yesu akuokoe siku ya leo kutoka pale kilindini.
Ndio. Yes.
Haleluya! Hiyo kilindi mahali pale sikuangamize, hiyo kilindi mahali pale sikubebe.
Amen. Ndio. Yes.
Oh my Father, oh my God, hiyo dhoruba sikuombebe, bali Jehova akuokoe.
Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nalimngoja Bwana kwa saburi,
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akainama na akasikia kilio changu.
akaniinamia akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu.
Hallelujah.
Amen.
You know there is a blessing word mahali pale. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yaani hii blessing word inasema nalimungoja Bwana. Amesema nalimungoja Bwana. Yaani somebody who is waiting upon the Lord mpaka mahali pale ako katika presence ya Jehova, mpaka ako katika uwepo wa Jehova.
Nalimngoja Bwana. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Huwezi mngoja Bwana ukiwa kwa jirani.
Ndio.
You can't wait upon the Lord ukiwa katika masengenyo.
Yes.
Yes.
Huwezi mngoja Bwana mahali pale ukiwa katika usherati.
Ndio.
Huwezi mngoja Bwana mahali pale ukiwa katika ulevi ama katika anasa za dunia.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa kule ati Koinange, ati kule Kalibo, unalia mbabu mbabu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Huko huwezi kumpata Bwana.
Yes.
Anasema nalimngoja Bwana, nalimngoja Bwana, nalimngoja Bwana katika madhabahu yake, katika mlima mtakatifu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Akamngoja Bwana kule Shilo, akamngoja Bwana kule Zayuni.
Yes. Ndio.
Yesu kila wakati alikuwa anapanda mlima Mzeituni, anaenda mahali pale anamngoja Jehova.
Yes. Ndio.
Malaika wanashuka anamhudumia.
Yes.
Malaika wanashuka ukiwa katika masengenyo, wanashuka wakati you are in the prayers, when you are in the reading the word of God, wakati mahali pale unafanya ibada, wakati mahali pale unamsifu Jehova, hapo ndipo malaika watashuka wakaanza kuhudumia maisha yako, wakahudumia roho yako, wakahudumia kazi yako, wakahudumia biashara, toka kwa majira.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndio.
Toka kwa maadui, toka kwa masikini, toka kwa hiyo kikundi.
Yes. Ndio. Yes.
Hiyo kikundi ndio inakuangamiza.
Ndio.
Achana na hiyo kikundi.
Yes.
Njoo kwa Yesu mpendwa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa mataifa watakuacha ukilia,
Yes.
Ndio.
watu wa familia watakuachilia na kuchekelea.
Yes.
Na wewe mahali pale unawakimbilia, nasema usikimbilie watu wa dunia, wacha kukimbilia watu wa familia, maanake wao ndio wanakuchekelea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kimbilia kwa Bwana kuna wokovu, kwa Bwana kuna wokovu, kwa Bwana kuna wokovu.
Ndio. Yes. Ndio.
Anasema kwa Bwana kuna wokovu.
Yes.
The